Siku ya leo neno la Mungu linatukumbusha ya kwamba usijisumbue kwa neno lolote. Bwana asifiwe. Ina maana Mungu wetu tunayemwamini, tunayemtumikia, hakuna lolote ambalo linamshinda. Hata nikikwambia utaje mojawapo ya jambo ambalo unaliona ni mlima kwako, kwa Yesu ni tambarare, inakaribia kuwa kabisa shimo. Hakuna jambo gumu linaloweza kumshinda Mungu, linaloweza wewe unavyofikiria kwamba hili ni mzigo, kwake ni jepesi. Neno la Mungu linaendelea kwa kusema ya kwamba baada ya kuelewa ya kwamba hatupaswi kusumbuka, neno la Mungu linasema bali. Mara nyingi unapokutana na hilo neno, na kwa Kiingereza anatumia neno but, ambalo ni kana kwamba linapindua yale yaliyotangulia, kwamba usijisumbue. Utaratibu wa wewe kuendelea kusumbuka kwa mambo mengi yanayokusibu yanakufanya uwe unfit kwa ufalme wa Mungu. Kwamba mtu ambaye ni mfuasi wa Mungu anaposumbuka na kutaabika, inamaanisha hajaukubali uwezo wa Mungu, hajakubali uwepo wa Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo basi, ili tufae na kuonekana ni watoto wa Mungu kweli, ni lazima tuamini jina lake. Kama maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ni wale wanaoliamini jina la nani? La kwake. Kwa hiyo tunapokuwa na hofu na wasiwasi ya maisha haya yanayotuzunguka, elewa ni kwa sababu kuna mahali imani yetu imeshuka. Anasema bali katika kila neno, liwe la kijamii, liwe la kimahusiano, liwe la kiuchumi, liwe la namna yoyote ile, kwa kusali, si ndio? Kwa kusali na kuomba. Bwana asifiwe sana. Tunaposema kusali, utaweka maana nyingi, lakini moja wapo ni kuwa tayari kufanya ibada. Bwana asifiwe sana. Kuwa tayari kumwabudu Mungu, kuwa tayari kutambua kwamba haya mambo ambayo yanakuwa kana kwamba ni changamoto katika maisha yangu, dawa yake ni kuyabwaga miguuni pa Yesu. Bwana asifiwe. Hata kuja kwetu hapa leo ni kwa sababu kuna chembe chembe za kumwamini Mungu, ndiyo sababu tuko katika nyumba ya ibada. Bwana asifiwe. Mbona tumechoka sana? Mbona tumechoka? Yaani hata wewe kutoa mguu wako nyumbani kuja hapa ni kupongeze ya kwamba unatambua uwepo wa Mungu katika maisha yako. Na ndiyo sababu umesema pamoja na yote ninayoyapitia, haijalishi sijala mchana, haijalishi nimekula kwa kubangaiza, haijalishi ninazo changamoto nyingi katika maisha, haijalishi una mahusiano gani na familia yako na ukoo wako, lakini umesema potelea mbali, mimi ninaenda katika nyumba ya ibada kwa ajili ya maombi. Na hilo ndilo Mungu analihitaji kwetu, ya kwamba pamoja na yote hayo, basi tunapaswa kuwa na ibada, tuwe na devotion, tuwe na worship katika maisha yetu.
Lakini jambo la mwisho anasema na kuomba. Kuomba ni nini? Kuna wakati tunasikia tunawaita watu ombaomba, si ndio? Katika jamii zetu. Lakini huyu mtu kwa nini ameitwa hivyo? Analia, anabembeleza, anakuambia yani sijala. Najua wasanii wapo, lakini analia, analalamika, anasema nisaidie tu niweze kula, niweze kununua dawa, nina mgonjwa, mambo kama hayo. Analia, ananyenyekea, ananungunika. Ni mara ngapi tumemlilia Mungu kwa ajili ya maisha yetu? Kwa hiyo inabidi usali, fanya ibada katika maisha yako, lakini pia uombe. Lakini mwisho anasema na kushukuru. Kwa nini naweka neno la kushukuru? Tunakumbuka wale wakoma 10. Waliponywa 10, lakini alirudi kushukuru mmoja. Ndani ya kanisa leo, ndani ya nyumba za ibada, tunaweza tukafananishwa na wakoma 10. Yawezekana we ni yule mmoja au wewe ni kati ya wale 9. Tunaposhukuru, jambo la kwanza unafikiria, unatafakari ya kwamba Mungu amekupitisha wapi katika maisha yako. Pata nafasi, fikiria ya kwamba tangu ninazaliwa mpaka leo hivi Mungu amenilinda kwa kiasi gani, Mungu amenipitisha katika magumu kiasi gani. Yumkini kuna wakati ulikuwa unahisi umeshakufa, lakini Mungu alikupitisha katika nyakati hizo. Well, it is just thinking and giving thanks. Tafakari alafu shukuru. Fungu linahitimishwa kwa kusema haja zenu na zijulikane na Mungu. Hivi unafikiri kuna wakati ukiomba Mungu anasema, kijana wangu kanikumbusha hii issue niisha sahau? Hakuna. Anaelewa mwanzo wetu, mwisho wetu, kutoka kwetu kuingia kwetu. Kwani mtoto anapokuomba penseli ina maana ni jambo geni kwako? Si unajua kabisa huyo anasoma, kuna wakati atahitaji daftari, atahitaji penseli. Unajisikiaje ukipigiwa simu na mshiriki mwenzako, mfanyakazi mwenzako, kwamba mwanao aliniomba fedha za matumizi pasipo wewe kujua? Ina maana huyu mtoto ananidharau, huyu mtoto atambui uwezo wangu mpaka akaenda kuomba nje. Ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Mungu anaelewa kabisa, huyu sasa anahitaji elimu, anahitaji hiki, anahitaji fedha. Lakini tunachokifanya ni kutengeneza yale mahusiano na Mungu wetu. Unajua, tunaposema Bwana Mungu, our Lord, tunakiri kwa dhati kutoka moyoni ya kwamba huyu ndiye master of everything katika maisha yetu. Kama ni kwenye gari, ndiye driver. Kama ni meli, yeye ni nahodha. Kwamba haijalishi ni chombo kikubwa kiasi gani, lakini tunamuamini ana uwezo wa kuendesha maisha yetu. Ninapokaribia kuhitimisha, elewa ya kwamba Paulo anaposema tusijisumbue, aliliona kanisa la Filipi Ya kwamba wale jamaa wanahangaika mno, wanasumbuka mno kwa maisha haya. Na ndivyo kanisa la leo, mimi na wewe, kuna nyakati tunahangaika mno, tunasahau kwamba yuko Bwana wetu ambaye hakuna chochote kinamzidi. Sasa kama Yesu alishinda kifo, kitu kinawapa headache wanadamu kama kifo. Hapa tukipimwa, tukianza kupewa ripoti za vipimo vyetu, kuna watu kesho wanalazwa, wanaanza kuugua wakati walikuwa wazima. Tunakwama wapi? Ya unakuwa na stress mpaka unaanza kukonda. Badala ya kumwangalia Mungu unakuza matatizo yako. Jioni ya leo tunaambiwa tusijisumbue. Neno la Mungu katika Petro wa kwanza 5:6 mpaka 7 nasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Bwana asifiwe sana. Tusijisumbue kwa neno lolote. Kwa sababu gani? Kwa sababu yuko ambaye anajishughulisha na mambo yetu. Bwana asifiwe sana. Haijalishi unaumwa, haijalishi jioni ya leo huna hakika utakula nini, yuko Mungu anayejishughulisha na hilo jambo lako. Bwana asifiwe. Haijalishi huna hakika na kesho, yuko anayejishughulisha na kesho yako. Ninaongea na wale ambao wamekuwa wakiumwa muda mrefu. Hata hilo lisiumize vichwa vyetu kama Mungu ameruhusu liwepo kwako wakati huu. Yeye anajishughulisha na hilo jambo lako. Bwana asifiwe. Na ndiyo sababu mpaka leo haujazikwa, haujafa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yuko Mungu anayejishughulisha na jambo lako. Bwana asifiwe sana. Ninazungumza na ambao wana mahusiano yasiyoeleweka na wenzi wao. Halipaswi kukupa stress. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anaona na hilo jambo lako analishughulikia, litapata ufumbuzi kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana. Ninaongea na wale ambao yumkini watoto hawafanyi vizuri shule. Hata hilo Mungu analiona. We omba, acha, endelea kuchapa mwendo, lipa ada, nunua madaftari, omba, himiza mtoto kusoma, iko siku ubongo utafunguka. Bwana asifiwe. Katika jioni ya leo unaweza ukasahau yote. Kumbuka tumesoma Wafilipi sura ya 4 fungu la 6. Ijumaa tutasoma fungu la 7. Shika mambo haya manne. Katika kichwa tulichosema jambo usilolifahamu, elewa tu kwamba upaswi kuwa na stress katika maisha. Upaswi kuwa na tatizo la afya ya akili katika maisha yako. Unapaswa ukabidhi kwa Mungu. Jambo la kwanza, usiwe na hofu wala wasiwasi wala woga katika maisha yako. Mkabidhi Mungu maisha yako. Bwana asifiwe. Jambo la pili, unapokuwa na hofu sana na woga, kumcha Mungu, hofu ya Mungu haviwezi Haiwezi kuwa ndani yako. Sijui kama unanielewa. Unapomwabudu Mungu sana, ni mtu wa ibada nyingi nyingi nyingi, hofu inapungua. Bwana asifiwe. Unapokuwa sio mtu wa ibada, unakuwa tu na ujirani mkubwa na shetani. Ndipo utakaposhauriwa kwa changamoto hii. Kuna baba fulani hivi anatoka mkoa fulani, aliwahi kunisaidia. Huyo mshiriki mwenzako sasa, au hata kama sio mshiriki, asema we nenda tu, na gharama huwa sio kubwa. Anaweza kuambia upeleke kuku na nyoya la kuku, afu utapata ufumbuzi. Kwa unavyomwabudu Mungu sana, hofu, wasiwasi, woga vinapotea. Bwana asifiwe sana jamani. Punga mkono kama unaelewa. Unapokuwa sio mtu wa ibada, matatizo yako yanakuzwa, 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 unahisi kama dunia yote iko mabegani. Namba 3, kiri uwezo wake katika maisha yako. Kiri uwezo wa Mungu katika maisha yako. Rudi nyuma mpaka leo, umevuka viunzi vingapi? Waza tangu ulipomjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, umeasi kiasi gani, lakini neema ya Mungu bado inatosha mpaka leo unaisikiliza sauti ya Mungu. Huo ni uwezo wa Mungu katika maisha yetu. Lakini jambo la nne, udhaifu wako na nguvu na uwezo wake, Kiingereza tunasema ni perfect match. Ninafafanua hivi. Mungu ana nguvu, Mungu ana uwezo. Mimi na wewe ni dhaifu, ni dhaifu sana. Kiroho ni dhaifu, kimwili ni dhaifu, kwa sababu tuna mwili wa dhambi. Lakini nguvu na uwezo ulio ndani ya Mungu vikikutana na udhaifu tulio nao, inakuwa ni perfect match. Tunakamilishwa katika udhaifu wetu na nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo sababu Paulo alisema ni katika udhaifu huu ndipo ninapata nguvu. Bwana asifiwe. Katika jioni ya leo tunapoelekea katika maombi, ninakuomba na kukusihi tafakari haya mafungu mawili, la 6 na la 7. Usitafakari madhaifu yako. Yaani hata kuja hapa kanisani jamani, ni kwa sababu tunayo heshima na kicho mbele za Mungu. Lakini usipokuwa nayo huwezi kuja kanisani, kwa sababu ibada inafukuza hofu, ibada inafukuza wasiwasi. Tunapoelekea katika makambi ya 2023 ambayo moto wake unasema nitakwenda kujihusisha. Ukiwa na hofu, ukiwa na wasiwasi, ukijisumbua kwa mahangaiko ya maisha haya, hata hayo makambi utahudhuria kama ilivyo desturi ya Waadventista wa Sabato. Yaani unahudhuria tu ili mradi wazee wasije wakakuhoji kwa nini hujahudhuria.
Hebu omba Mungu akusaidie kitokee kitu katika maisha yako. Jiandae kwa ajili ya mikutano ya makambi. Jiandae kiroho, jiandae kimwili. Sina maana uandae nguo ya kuvaa. Isiwe kipaumbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani andaa kwa sababu ni kamkutano kamoja kwa mwaka. Lakini kasikulie sadaka na akili na mawazo. Lakini jiandae kwa ajili ya muda wako. Ikiwa Mungu anapenda wewe ni mtumishi, anza kupanga kuomba likizo. Omba kabisa. Kwa sababu sio ajali. Panga kabisa, hiyo wiki mimi nitakuwa off. Kuanzia sasa na nyuma, kama ulikuwa bado. Kama wewe ni mfanya biashara, anza kujua kabisa, Mungu, ninajitoa sadaka kwako mwaka huu, hiyo wiki ni special kwa kuonana na wewe.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.